Asubuhi. Hamjambo. Mko tayari kwa kusoma? Kumbuka kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu demokrasia na topic hiyo tumemaliza, lakini leo naomba tuanze topic nyingine ambayo inaitwa dola. Nini maana ya dola? Tusaidie.
Dola ni muunganiko wa kisiasa pamoja na kiuchumi, ambapo kupitia muunganiko huo inaundwa serikali.
Halo, habari? Marhaba, sahihi kabisa. Ile kazi iliyotumeni nimekushaitekeleza sahihi kabisa, na nimefanyia uchunguzi makini, mmeelewa ni maeneo gani. Roji, basi okay, ngoja nitoke. Amadia,
Abe mume wangu.
letee shati na kofia, nataka nitoke.
Sawa baby. Baby, umehitaji mavazi na nimeshaandaa chai.
Hello?
Unataka kutoka?
Ya, nataka kutoka leo, naelekea COP 20.
Unaelekea wapi tena? Eh, jamani.
COP 20, mkutano wa matajiri wakubwa
Mama we. Eh?
ambao mheshimiwa amerudi juzi huko, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ehe. Mm.
Leo tunamkutana na watu matajiri duniani.
Ehe.
Kwa hiyo nataka kutoka nielekee.
Kwa hiyo chai nishaandaa chai lakini baby, singekunywa kwanza ita.
Ah, na ndege iko silence.
Eti?
Yeah.
Sogea basi hapa yuko.
Okay.
Eh. Ah, lakini mume wangu naenda na njaa, sasa shida nini jamani?
Ndio kazi, unajua
Singekunywa tu hapo hata ingalau kidogo tu.
pesa inatakiwa uwe macho wewe, sio pesa ikufuate wewe ndio uifuate.
Aya. Aya. Aya vaa.
Okay. Vijana, vijana, andaeni gari, nataka kuondoka.
Bwana James pale kajitahidi kuelezea nini maana ya dola. Dola ni muunganiko wa kisiasa ya jamii ambapo kupitia muunganiko huo serikali huundwa na kupewa mamlaka kamili. Pia dola ina sifa zake. Nani anaweza kutajia sifa mojawapo ya dola? Yes.
Sifa mojawapo ya dola ni uraia.
Uraia.
Yes.
Sam.
No.
Saa ngapi sasa?
Samahani teacher, niko nje ya muda.
Naona uko nje ya muda.
Yeah, ni kweli.
Nimekuta tu kwenye kipindi, naona kama unakaribia kipindi. Kwa hiyo kabla hujakaa, naomba utusaidie kujibu.
Oh, mzee Tambitambi, habari za siku?
Halo, nzuri, hujambo?
Sijambo, naendeleaje bwana?
Mimi si jambo.
Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Ema.
Safi kabisa.
Leo umefika nyumbani kwangu, haya kulikoni?
Bwana, nimefurahi sana kukuona.
Ndio.
Mimi nimefurahi sana kukuona.
Ndio.
Nilikuwa nakutafuta sikupatipata kileo.
Ndio.
Bahati kubwa.
Sawa sawa.
Ujio wangu ni neema kwako.
Ndio. Na mimi pia nitashukuru kama ujio wako utakuwa ni neema, pia mimi nitashukuru.
Asante. Mimi katika uchunguzi wangu
Ndio.
kuna maeneo nimeyacheki, nimeona ni mazuri na nimeyapenda.
Ndio.
Maeneo yenyewe ni kutoka Sangarawe unapanda mpaka kule juu kwa Kalbaye, unashuka unakuja Kwediuwe, kupandisha mpaka kule maeneo ya Mijoroni. Ni kwako mle?
Mpaka umesema kuanzia Sangarawe kuja Kwediwe ndogo, Kwediwe kubwa ile mpaka wapi?
Sangarawe mpaka kule Mijoroni, maeneo yale chini chini yale.
Sawa sawa.
Nimeyapenda mimi yale.
Sawa sawa. Yale ni ya kwangu.
Asante sana.
Maeneo yale ni ya kwangu.
Asante sana. Mimi nayataka yale.
Unayataka. Sasa wewe unayatakaje?
Nataka uniuzie.
Nataka ununue.
Ndio.
Mzee pole sana.
Nimeumia wapi?
Maeneo yale mimi siuzi.
Mimi nayataka niyanunue kwa sababu tajenga mtambo mkubwa utanufaisha wewe na watoto wako pamoja na wanakijiji.
Ndio. Tambitambi bado narudi pale pale. Maeneo yale mimi siuzi na nina sababu.
Zipi?
Na watoto wanasoma.
Watanufaika kupitia pesa yangu mimi.
Yaani Tambitambi niko pale pale. Maeneo siuzi.
Huruma.
Nakusikia?
Wewe ni mzee mwenzangu.
Ndio.
Na unapaswa nikizungumza unielewe.
Ndio.
Unanitambua kama mimi ni nani?
Wewe si mzee Tambitambi.
Huruma.
Nakusikia.
Nakupa siku 3 ujifikirie. Baada ya siku 3 hujatoa jibu, utanitambua kama mimi ni nani.
Mzee Tambitambi, unanitishia na mali zangu? Unanitishia na mali zangu? Sikuogopi kwa lolote lile. Sasa mzee Tambitambi, naomba muondoke hapa nyumbani kwangu.
Okay.
Chapa mwendo.
Asante.
Yaani nashukuru hata nimekutana na nyinyi hapa.
Haya.
Jamani, kijiji cha moto.
We.
Nakwambia udugu wangu.
Vipi shoga yangu tena kulikoni?
Pita huko mtaani.
Ehe.
Mzee Huruma si mnamjua?
Ehe.
Namjua. Acheni.
We, kafanya nini tena? Hebu niambie shoga yangu.
Kaenda mzee Tambitambi nyumbani kwake.
Ehe.
Mpo?
Ehe.
Kaa kwa kutulia shoga, niwapunguzie.
Niambie shoga yangu, nakuamini sana.
Mzee Tambitambi kaenda kwa mzee Huruma.
Ehe.
Akamwambia baba, nahitaji maeneo yako.
Ehe.
Maeneo gani?
Mkaza
Kule bondeni sijui wapi na wapi. Akamwambia mimi siuzi. Uzi? Baba, nakupa siku hizi Utanijua mimi ni nani.
3. Jamani.
Nachotaka mimi ni maeneo. Ndugu yangu.
Jamani,
mzee katoa jamba jamba yule. Hivi ninavyokuambia huko na mke sijui hata wanaishije. Yaani nimewacha tafarani.
Jamani.
Kijiji kitamu hiki. Mzee Tambitambi atumia pesa zake nawaambia. Shoga. Mimi nishapunguza.
Shoga, una uhakika lakini unayoongea?
Nimeona mimi kushuhudia kwa macho yangu.
Angalia bibi wewe.
Kwa macho yangu. Mimi ndo nishapunguza. Na hivi nilikuwa naenda zangu kudai nanili pesa zangu za vijora. Kwa hiyo mmelisambaza hilo leno na msilitaji.
Hebu twende.
Mme wangu we,
Mke wangu.
mbona upo sawa?
Ah, mke wangu wewe.
Kuna nini tena kimetokea? Mbona mzee Tambitambi nilikuwa simuelewi?
Ah.
Ya?
Yule mzee Tambitambi mke wangu amekuja hapa.
Ehe. Ehe.
Kasema ujio wake ni wa heri.
Ehe.
Sijaona heri yoyote.
Haya, niambie kuna nini?
Anazungumza mambo eti tu na maeneo anataka ayanunue.
He? Eh?
Nikawa yani tu nimechanganyikiwa.
Hapana mme wangu.
Lakini mimi nikamwambia maeneo mimi Tambitambi maeneo siuzi.
Ni kweli? Hasa hata ukiangalia kweli mme wangu, hivi kweli maeneo tukiuza na watoto wanasoma tutafanyaje?
Mke wangu, watu wenye pesa wana matatizo, pesa zao zile ndio zinaleta shida.
Mme wangu. Haya, hatuwezi tukakubaliana nayo hayo mme wangu.
Mke wangu, maeneo ondoa shaka, maeneo hatuwezi tukamuuzia mzee Tambitambi, ile ni mali ya watoto.
Ehe, mme wangu. Hapo sawa.
Sawa.